Praise the name of the Lord. Tukisema imani, hata nikikuuliza utasema ninayo imani, ndio maana nimefika church. Bwana sasa. Kwa hivyo ni jambo dogo kwetu, lakini ni kubwa, maana namba kubwa ya Wakristo imani yetu imepoa, sawasawa na upendo pia imepoa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukizungumza kuhusu imani, ni mambo mengi ambayo tunaojua na pia tumesoma. Kuna baadhi ya watu ambao tunaojua kwa imani wamefanya makubwa kwa kupitia kuamini. Kwa hivyo imani ni jambo la maana hasa katika sisi jamii wa Kristo. Maana Mungu hatujawahi muona, lakini tunaamini ya kwamba kunayo Mungu mwenye nguvu. Ndio posa tuko mahali sote. Bwana asifiwe sana. Kama tungekuwa hatuamini hakuna Mungu, kila mmoja angeshika njia zake akaenda zake. Lakini kwa sababu imani ambayo tumelelewa na imani ambayo tumefundishwa, tumelewa katika imani ya Kristo. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba Yesu yuko na Mungu yuko. Bwana asifiwe. Ndio posa tunakuja katika kanisa kumwabudu Mungu, kushukuru Mungu kwa ajili ya uzima. Kwa hivyo imani ni jambo la maana. Tunapata imani hata tukipata akina Elkana pamoja na mkewe Ana, wakati anapochekelewa na Penina, kwa imani alipata mtoto. Na kwa imani Ibrahimu, Mungu anamzungumza naye katika uzee wake, na Mungu anamwambia ondoka, enda kule, mimi nitakutuma na uzee wako wote. Na hakutaka kusumbana na Mungu, alisikia kwa imani na akafanya hatua na akaenda jinsi Mungu alipokuwa amemwelekeza. Kwa hivyo imani ni jambo la maana sana, hasa kwa sisi ambao ni Wakristo. Wapendwa, kama hatuna imani, hata kanisani kuna mtu hana imani, ameangalia hali yake jinsi anavyokaa na jinsi ameamka, akaangalia nyumba hakuna hata chumvi hata sukari, moyo wake akasema sasa naendaje kwa nyumba ya Mungu na mimi hali hii ninayo? Yaani imani yake ikashuka chini, akasema sitaenda kwa sababu ya hali ako nayo. Lakini haya tutashindaje wakati majaribu yanapokuja, wakati mambo mengi yanapokuja? Lazima tuwe na imani, ndipo tutapata kushinda. Maana imani ni mambo ambayo tunaotarajia, lakini haionekani kwa macho, jambo ambalo hata leo linaweza likatendeka, lakini kwa mtazamo hatuwezi tukaliona, lakini tunaamini ya kwamba kinawezekana. Bwana asifiwe. Kwa imani yetu kama Wakristo, ningependa nikusii, najua mambo ni mengi, na hata saa hii nikikuuliza, naona tarehe za kulipa nyumba ziko mbali. Wengine mioyo yao zimeanza kuuliza maswali, sasa mshahara imechelewa na hata biashara pia imeshuka, na sasa itakuwaje? Mungu anaanza kutuma mshale kwa Mungu, anauliza maswali ambayo hayana jibu, kwa sababu ameangalia tarehe bado siku chache. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mioyo yao imeanza kushuka chini kwa sababu ya hali ama kwa sababu ya mazingira anayoona. Bwana asifiwe. Pia leo ni Jumapili, leo ni Sunday, kesho ni Jumatatu, tarehe ngapi? Jamani, siseme kwa nguvu, tarehe ngapi kesho? Amen, barikiwe sana. Na pia hata hapa ndani ya nyumba ya Mungu pia kunayo moja, macho yake amekwisha ondoa kwa Mungu, amepeleka macho kwa wanadamu. Ametazama akaangalia mifuko, hata niko na 50 bob tu, na upande mwingine kuna shilingi 200, na watoto kama wako ni hawa sita. Hapo kama una imani hata kanisani utakuja. Bwana asifiwe. Hii itakuwaje na hii shilingi 250? Na watoto ndio hawajui. Mimi nawapenda watoto. Mtoto wana imani kubwa, na tungejifunza kwa watoto tungesonga mbele. Mtoto anakuja anakuambia, "Daddy, kesho unatupeleka beach."
Baba ako na 50 bob. Si dadi utatusonga. Unajua yeye ameona, lakini wewe katika mtazamo ya mtu mzima unajitazama ukasema hata wiki 2 nimekaa sina kibarua. Lakini nasema dadi sitapeleka, lakini kwa sababu mara nyingi wazazi wachache sana wamependa kubwaga watoto, anamwambia usijali dadi, tutaenda. Hiyo sasa ametumia imani kidogo, lakini ndani ya moyo ana maswali. Mama, tutaenda, nitawapeleka beach, mtakula pilau na soda, lakini ako na 250. Hata ufiki pale Lunga, hata hapa wapi Msambweni haufiki 250 bob. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mtu huyo katika ndani na macho ya kawaida anaona hataki kusema na hataki kujulisha kwamba ako katika hali ngumu. Hasa wazee wana moyo mgumu, sisi tuna moyo mgumu kama jiwe. Eli wa mama wana moyo wa haraka, wa pia wanakuwa na imani nzito. Lakini sisi tukishindwa tunashindwa kiwango cha kuwa unaenda unapanda kitandani unalala, ukiulizwa dadi na leo vipi tunaenda beach? Hebu toka hapa. Imani hakuna. Lakini mama atamwambia mwanangu usijali, tunaenda beach. Bwana asifiwe. Wamama ni watu wa maana, siwapigia mama makofi jamani. Rosie ndo napiga makofi, hiyo ndio imetosha hiyo. Amen, barikiwe sana. Ni watu wa imani. Kwa hivyo hata Mungu wetu hatumuoni, lakini tunaamini tukiomba kwa Baba atatupa. Kitabu cha Yohana 14:13 anasema omba chochote kwa jina langu nami nitafanya nini? Jamani, wewe ulimwona Yesu kweli? Kuna vile michoro na vinyago tuambia sijui alikuwa mweupe, alikuwa mweusi, alikuwa mrefu, lakini hatuyajui jinsi anavyokaa. Lakini tunaamini ya kwamba kunayo Yesu mwana wa Mungu aliyokufa msalabani akafufuka na dhambi zangu zikaisha mahali pale. Tunaamini na pia hiyo imani kwa Mrikiso hatuwezi tukaondoa. Kwa hivyo hivi sasa kuna mtu moyo wake yake imejawa maswali mengi, moyo wake imejawa mambo mengi, itakuwaje tena? Hebu sikiza hii, mimi hata sioni tarehe 25. Nashukuru pia kwa watoto pia, nimeondoa mawazo yao huko, nimwelekeza mawazo yao kwa Mungu. Kwa hivyo hawanisumbui dadi, wanaangalia kwa sababu pia sasa wamekuwa wanaelewa. Hata nikinyamaza pia ni kusema, anajua huyu baba ABCD. Hata sema twende, kama hiko wataenda, kama hakuna wanatulia. Sasa nimeondoa mawazo yao kwa dunia, nikanasa, nikaelekeza kwa Mungu, maana yeye ndiye anatoa kila kitu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwangu hawatanisumbua kwa sababu ninaamini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka nikutie moyo pia, Januari tarehe 9, haki mzazi, yani Bwana Yesu asifiwe. Hata pia mimi najiuliza maswali lakini naamini itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Pia nami nina swali maoni yangu ya kipekee. Nachora, naenda kwa drawing board, nachora kila pale question mark, question mark, question. Nasema Baba, hili jibu uko naye utajibu. Bwana asifiwe. Jana nilikuwa nafanya kazi mahali kwa mtumishi, nilikuwa niko peke yangu, lakini nilikuwa na wakati mzuri. Ni pahali pakubwa, hata kuna mtu. Nikasema sasa nikibreak kidogo, Baba mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo. Jamaa nasema hapa ni naona jamaa anachungulia kwa niko, lakini nimevaa magwanda yangu, lakini Mungu mwenye nguvu, ninajua nitashinda. Hali ni ngumu, lakini kwako kinawezekana. Yaani napiga napiga tena narudi nafanya kazi. Bwana asifiwe. Nilitoka hapo nilifanya kazi ngapi? Kazi mbili. Nimefanya kazi ya kunilisha na pia nimefanya kazi ya Mungu. Biblia iko hapa, nachapa kazi, nachapa kazi, na nimechukulia maandiko wanasema kitabu cha Waibrania 11. Biblia inasema kwana basi imani ni mambo ya bayana yanayotarajiwa lakini haionekani kwa macho. Baba, hapo nilikuwa nataka. Kumbe mambo yako mimi hata siangalii tarehe 25, nataka kuangalia Januari, naangalia Yesu.
Yaani napenda saa zingine ukikaa peke yako na Mungu amekusaidia na mawazo yako Mungu ameelekeza kwa mambo mazuri, utapenda. Yaani ukitoka Bwana asifiwe. Dada Cecilia. Si nimemwona hapa. Mtumishi ikawa napita mtumishi. Hebu pitia hapa. Nikienda kumbe Mungu ashajibu, nikapewa bonge la papai, nikasema Bwana ameanza kujibu na hata papai ndio hii. Kumbe si Bwana asifiwe. Mkristo, usiangalie yale unayoona. Petro wakati alipoona Yesu ananyamba nyamba juu ya maji, akaona pia akatamani, akasema na huyu, akamwangalia akasema, na huyu mtu ni kikaragosi ama ni shetani? Akamtazama akasema hapa. Lakini Yesu akaangalia ndani ya moyo wake akasema, haka kajamaa haka imani yake ni kembamba. Bwana asifiwe. Yesu anasema ni mimi Yesu mwana wa Daudi. Anasema hapana Bwana, si wewe, lakini kama ni wewe niruhusu nitembee juu ya maji kama wewe. Lakini aliposikia sauti kwa sababu ya neno la Yesu akaanza kunyamba pole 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 pole, lakini alipoondoa macho kwa Yesu aka malizie jamani, akafanya nini? Usiondoe macho yako kwa Yesu uone tarehe 25. Mungu ni zaidi ya tarehe 25, Mungu ni zaidi ya tarehe 9 mwezi wa Januari. Mwambie hata pia mimi nimejiangalia nikajiuliza, na hii Januari kweli inakuja kwa fujo. Kwanza kama una watoto watatu wawili, mzazi mwenzangu, lakini Yesu yuko. Usijali, atatengeneza njia mahali hakuna njia. Bwana asifiwe. Yale hayo tunayoona Mungu atatuongoza, tutapita. Utasema maana Mungu kumbe ulikuwa ukiniwazia mema hivi. Lakini tukiondoa macho kwa Yesu tuweke macho kwa dunia, hautatoboa. Kwa hivyo nakusihi, ondoa wazo yako kwa tarehe 25 la Januari, weka mawazo kwa Yesu. Weka mawazo yako kwa Yesu. Muone Yesu pale msalabani alipopigwa na kutandikwa na kupigwa pale, alisema yote imekwisha. Kwani kuna nini zaidi ya Yesu? Hakuna. Imani yako isishuke chini kwa sababu ya mazingira yako. Imani yako isishuke chini kwa sababu hali unaziona. Muone Yesu. Muone Yesu. Muone tu Yesu. Maana kuna kitabu moja ambayo hata sikutaka kuzungumzia. Nilikuwa nataka niongee, tujifunze katika kitabu cha Waebrania 11. Lakini kwa sababu ya hiyo nagusa tu alafu napita kama panya nikiokoa wakati. Waefeso 6, Ephesians 6 mstari wa 11 anasema kwamba vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupinga hila za shetani. Silaha zote za Mungu tupate kushinda akili za shetani. Wakati tunapovaa silaha, anatumia silaha, lakini silaha tunaelewa si ambao ni wa Kristo, ni neno la Mungu, maombi, kufunga, kutafuta uso wa Bwana kwa bidii. Hizo ndizo silaha ndio tunatafuta ili tukapata kushinda siku gani? Siku mbaya, na kushinda mapepo. Anashuka chini anasema vita zetu si za mwili na nyama, lakini vita zetu ni za falme za giza, za falme za ulimwengu za giza. Lakini anasema kwa sababu tumepewa nguvu na uwezo tutashinda. Bwana asifiwe. Unajua kitambo uwe na imani lazima uwe mtu wa maombi. Kama una maombi utakuwa na maombi, hautakuwa na imani. Lakini siku yoyote unapoomba, unajua unapoomba ni kama unakula chakula cha kiroho ambacho kinafanya kilicho ndani kinanena, kilicho ndani kikinena, hautaona shida, hautaona mateso, utamuona Yesu. Kwa nini? Jamani, Yesu mwenyewe ni kielelezo. Kwani alipitia nini? Alipigwa, akateswa, akadhihakiwa, akatusiwa majina yote. Mbona sisi tunakataa majina tukipewa? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sie ndio baba yetu, na baba Kupitia hali fulani, lazima mtoto pia anaweza kuonja. Kwa hivyo wakati tunapotusiwa tunakuwa haraka wa kujitetea. Ndio maana tuvae silaha zote za Mungu ili tukapate kushinda siku mbaya. Kitabu cha Ibrania 11 maandiko nasema, basi imani ni kuwa na hakika na mambo yanatarajiwa, ni ya bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani kitu hauoni lakini huna hakika ya kwamba hiki nitakipata, hii jambo nitapata. Nikiomba kwa Baba naamini huyu Mungu hajawahi niacha, hatanijibu hata kama atachelewa, hatachukua miaka 10, lakini Baba nimeomba kwako, hatajibu. Kukuwa na uhakika, imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hauna lakini unakuwa na mtazama uko nayo. Hauna kitu lakini unasema ninayo kwa roho. Maana vitu vinavyoonekana vinapita na vitu vinavyoonekana vinapendeza lakini havitumu. Lakini vitu ambazo hazionekani ni vitu ambavyo viko permanent, havitoki. Imani huwezi jua kwamba unaamini kitu ambacho hakionekani, lakini ukiwa nayo utashinda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa lazima ili pia mmoja apende wokovu wangu. Unajua saa zingine tunachelewa, lakini kama una imani na mambo yako mazuri, hata mwenye hajaokoka unamwendea, hata utamhubiria, mwana unajua mimi nilikuwa naamini Mungu, nilikuwa na hii lakini nikaona hii nitakwama, nikaamini Mungu na huyu Mungu akanifungulia. Unajua unaongea na mtu ambaye bado ni mtaifa, bado hajui, lakini kwa sababu ya ushuhuda na mambo ambayo unaotoa katika ndani ambalo imejawa uwezo na nguvu, linamvutia. Anasema mimi naona unipeleke kwa pastor angalau niombe. Bwana asifiwe. Na anakuja anaombewa kwa sababu unaamini. Na rafiki yangu moja anaitwa Wanje, si Wanje wenu, huyo anatoka Kizingo huko mbali huko. Alikuwa rafiki yangu sana. Nilikuwa tukifanya kazi nikamwambia bana nikupeleke kibarua, lakini shida Wanje ni bado anatandika buruji ama pombe. Pombe. Bwana sifio buruji, anasema buruji nini? Wakina nani wanaelewa, si ndio mtumishi wa Mungu. Bado anapiga pombe yake mnaanza anafyonza sana. Lakini sasa mimi nikamwona huyu kwa sababu ana jamii, wacha nichukue twende kibarua. Lakini unajua ile neno alikuwa ananipa, kama una moyo hamuwezani. Kaanza kunilia akasema, nyinyi mnaomba nini bwana? Mnaomba lakini mna shida. Hii wokovu wenu hii. Yaani hata una unajua namwangalia sasa, kwani mtumishi wa Mungu anaweza fanya kazi? Najua katika ufahamu yake haelewi. Wapendwa, si kwamba mtumishi afanye kazi. Paulo amefanya mambo ya ajabu. Paulo amefanya vitu vya ajabu. Lakini wale ambao wanasoma andiko tunakuta Paulo si alikuwa ni mfanyikazi, si alikuwa akitengeza hema akiuza. Mbona hakusema mimi na mafuta? Mbona sisi tunataka kujibandikia maneno? Lazima tufanye kazi. Nikamwambia Wanje twende. Wanje unajua alikuwa ananiambia, kazi ni kuzaa tu na watoto tu tano. Unajua ni ngumu hiyo, ukiambiwa kama una ile tempa ya karibu utatamani lakini mimi nilijua shida yake iko wapi, mimi nikacheka, lakini nami nikasema Mungu usinipe neno zito ambalo nikimpa hataamini Yesu anaweza. Nikamwambia Wanje, sasa umemaliza? Njoo wewe. Bibi ya kwanza alitoroka, mimi nilioa sijawahi tena, nilioa huyo moja. Wa pili wakatoka kacha mtoto, watatu ameenda, wanne. Wewe unakufa karibuni tena, nitakuja nikuzike usipobadilika. Ni upokee Yesu, ni upokee, na usipokea Wanje, mimi sikudanganyi, kufa unaenda. Nikamwacha, tukaendelea na kazi. Kumbe ile neno likaondoa pombe kwa macho na akili zikarudi sawa ng'a. Mimi nikaendelea kazi, nikaendelea kazi. Baada ya 3 hours akaja akaniambia sasa si to nyama mtumishi. Nikashuka, nilikuwa niko juu, wasemaje Wanje? Unajua mimi sina ile hasira kwa sababu najua huyu jamaa namtafuta, lakini Mungu akitafuta mtu lazima mwenyewe unaotafuta uwe na imani. Nilijua huyu kwa sababu imani nitampata. Akaniambia hebu shuka. Niliposhuka nikamwangalia sura, mimi nikashuka na kufanya nini? Bwana nisamehe kama labda nimekukosea.
Labda ile neno tumenena limekukwaza, lakini naomba wanje ufanye au usipige badi. Unajua nampima nataka.